Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Ujumla wake mechi ya Simba ni kesho kutwa, maandalizi yakoje pengine ya uwanja?
Nashukuru sana, nashukuru kwa maana kwamba tunashukuru kwamba uwanja wetu uko tayari kwa mchezo wa kesho, na sio hivyo tu, maanake ulishakuwa tayari toka mchezo uliopita Yanga walipocheza hapa na KMC. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya maboresho hayo, na bila kumsahau mkuu wa mkoa wakishirikiana na viongozi wa chama wameplay part kiasi kikubwa sana mpaka uwanja kuwa katika namna hii. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jitihada zake, na hii yote ni kuweza kufanya ipatikane burudani katika wananchi wa hapa mkoani kwetu Morogoro, kwa sababu kwa muda mrefu sana wamekosa kupata burudani hii. Kwa maana hiyo maandalizi yamekwisha kuwa tayari na miundombinu yote yako vizuri tayari kwa mchezo unaokuja na itakayofuata hali kadhalika ya. Of course mimi kama mwalimu, kama mpenda mpira, kwa sababu maisha yangu sehemu kubwa ni ya mpira, ili jambo limenipa faraja sana. Si mimi tu, unaona ukiacha mtu kuangalia katika runinga, basi unapopata burudani kuiona macho kwa macho, basi inakuwa bora zaidi. Na unajua burudani hiyo unazokuza kwa na partner, aidha we mpinzani au nini, basi mnaweza kushare katika kile mnachokiona kwa maendeleo ya mpira wetu hapa mkoani.
Okay, mwanzoni kulikuwa kuna changamoto gani ambazo mmezifanyia kazi kwa 100% kwenye uwanja huu?
Unajua changamoto zilitokana na uwanja kutotumika. Uwanja ulikuwa hautumiki, kwa hiyo mambo mengi yalikuwa yako chini ya uwezo wa kucontain michezo kama hiyo. Kwa hiyo ya msingi, walipokuja bodi ya ligi waliainisha vitu vya msingi vya kuweza kutengeneza ili michezo yetu iweze kuonea, na pamoja na timu ya Simba kuomba pamoja na KMC watumie uwanja huu kama uwanja wao wa nyumbani, kwa sababu bila wao kuomba, manake bado kwa ubora wetu wa timu kutumia nguvu ya mkuu wa mkoa, basi alikuwa anajaribu sana kuvishawishi vilabu vingine vije kuchezea hapa mkoani kwetu Morogoro. Na kama unavyojua kucheza mpira huu hapa Morogoro, basi kuna nufaa, tunanufaika na mambo mengi. Kwanza tunakuwa na watu, tunachanganyika mambo ya biashara na mambo mengine, kila mtu kwa uwezo wake na biashara yake anapata namna ya kuona kwamba maisha yanaendaje kupitia mchezo wa mpira wa miguu. Nashukuru sana, mimi natoa wito mkubwa tena na kwa bashasha kubwa kuona kwamba wananchi wasikose burudani hii, kwa sababu kuja kwao wao pia kunatoa hamasa kwa wachezaji kuwa na ushindani mkubwa, kwa sababu mshabiki ni timu ya nne kwa mpira wa miguu. Kwa hiyo naomba bila kujali hali ya hewa kuanzia ile imekuwa nzuri, basi tunaomba waweze kuja kwa wingi iwezekanavyo ili waweze kuona burudani hii.
Kwa rekodi uwanja huu unaweza kubeba watu wangapi ukijaa?
Ni kweli rekodi yetu ni kati ya 30,000 na 20,000, na tunaomba isizidi hapo, kwa sababu inapozidi hapo tayari inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo idadi ikishafika huko, basi uwanja wetu unakuwa tayari umekushapata watu wa kutosha.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.